Maji tulikuwa tunatembea ni kilomita karibuni kama 10 na kitu hivi, tukayapate maji ya kunywa, kama ni mtoni tukayapate. Tulipoonekana sasa, wananchi wakasema jamani, kuna mradi wa maji inatakiwa tuletewe maji ya kunywa, maji safi, kufua nini, kila kitu. Tukaletewa yale maji. Muda fulani tunapoanza kuyatumia yale maji yalikuwa yana process kama yana dalili kama ya magadi magadi, yakawa hayakamati kidogo kwenye nguo, na pili hata kuyanywa yalikuwa yanasumbua. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo maji hayasumbui, tunakunywa, tunayatumia kwa amani zote.
Wa Kibaoni pamoja na Mwenge tumetembelewa na naibu waziri wa maji dada yetu Mary Prisca Mahundi pamoja na mwenzie mbunge Suma.
Maisha yanaweza kuwa yanasumbua ndani, basi process ikawa nyingi. Ikawa nyingi sana process ndani ya nyumba, ukawa msukosuko kibao, wanaume wenyewe ndio basi kusumbua, basi tunaenda tu kwa kuvumilia, mambo ya uvumilivu tu babangu.
Tulikuwa tunatoka usiku kwenda kufuatilia maji kwenye mito huko. Kwa hiyo muda mwingi ukifika unatoka, unawahi kutoka, unachelewa kurudi. Tayari mtu anahisi ulikuwa na mtu mwingine tofauti na yeye. Kelele zinaanzia hapo. Tukaona sasa kwa jambo hili ndoa nyingi zitakuwa zina ufarakano, watoto wengi wataendelea kuteseka. Tukaona bora tukae vikao vya kawaida, mwisho wa siku Mungu akajalia tumefikia mahali hapa tulipo sasa. Tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona, sio wanawake wenzake, ametutua ndoo. Tunafurahia jambo hili. Yaani tunasema asante kwake. Japo na si nguvu yetu ilitoka, lakini ni kidogo zaidi zaidi sana ni yeye. Hivyo mpaka kufika leo hii tunashukuru sana. Maji yenyewe tunapata kwa bei ya kawaida sana, tofauti na yale ya kununua kwenye mikokoteni. Hivyo tunasema asante kwa serikali yetu.
Kwa upande wa mradi pia tumekagua, tumejionea na kwa hakika tumejiridhisha kazi kubwa na kazi mzuri imefanyika. Hongereni sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema maelezo hayo, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi wetu na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi.
Ndugu zangu wana Kibaoni, mradi umekamilika. Kwa hiyo ni wasii tuutunze haya mazingira, tutunze hii miundombinu, ni fedha nyingi imetumika. Tutunze vyanzo vya maji. Tumetoka kuzindua pale mradi wa kutunza mazingira ili vyanzo vya maji, ili thamani mikubwa hii inayotumika hapa ya fedha iweze kuwa endelevu, tuweze kutunza mazingira karibu na vyanzo vya maji ili hii miradi iwe endelevu. Wana Kibaoni oye!
Oi!
Mmenisikia?
Tumekusikia.
Mmenielewa? Tutatunza vyanzo vya maji, tutatunza mazingira. Tunataka chanzo, tunataka huu mradi uende kwa miaka mingi hadi hawa watoto wadogo na wenyewe wazeeke, si ndio? Tutunze hii miundombinu ili tuweze kufaidi matunda ya kazi ya Dr. Samia, tuweze kufaidi dhamira njema ya mama yetu mpendwa Dr. Samia. Anataka tuweke maji kwenye makazi. Nimeambiwa tayari zaidi ya watu 100 mmevuta maji majumbani, si ndio? Ninawasihi wote tukaweke maji majumbani ili tuboreshe ustawi wa familia zetu, ndoa ziweze kuwa tamu, wakina mama wasiondoke alfajiri kwenda kutafuta maji. Uongo uongo? Kuna baba anapenda mama aondoke saa 12 pale kitandani.
Kweli. Sipendi.
Sasa tuvute maji nyumbani ili mama achelewe kuamka. Wakina baba mpo?